Baada ya kutoweza chini unataka tena msosi ule. Hebu utupe bwana, kata ugali mwingine. Pole. Ngoja sasa nikukatie sawa. Haya, unaweza ukaa sasa. Ngoja nikukatie na mwingine. Vipi? Bado wa moto? Ah, kula kula.
Ah, kaka. Ni bwana niwache muendelee kula.
Utuache tuendelee? Ina maana unataka kuniambia umeshiba ama?
Ndio kaka, nimeshiba. Maana asubuhi nimekula chapati nyingi sana.
Wewe wewe, hebu acha uongo. Kweli wewe leo hii kweli tunakula ugali na nyama, eti unasema umeshiba kirahisi kiasi hicho? Hebu kula bwana, acha uongo.
Kweli Faida, nimeshiba. Na hata hivyo umepika nyama nyingi sana. Hata jioni nitakula, hata usijali.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa. Kula. Sotojo mama hiyo.
Mwalimu mkuu kanipigia. Halo. Salama mwalimu mkuu, habari yako? Ni kweli mwalimu, nimekupigia mara nyingi sana. Na hata hivyo nimekupigia simu kwa sababu nilikuwa na shida. Lakini kwa bahati mbaya leo hujatokea kabisa shuleni. Na pia nimekutumia ujumbe. Kwani hujauona ujumbe wangu? Samahani mwalimu. Mimi hapa nilikuwa na matatizo. Na matatizo yangu yalikuwa yanahitaji pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime kiasi fulani cha pesa ambacho utakuwa unanikata kwenye mshahara wangu kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Hapana mwalimu, naomba basi hata ungejaribu kusikiliza ni kiasi gani cha pesa, huenda labda ungeweza kunisaidia. Sawa mwalimu, lakini mimi nilikuwa nahitaji kukuomba kitu kimoja. Naomba basi hata ujaribu kuniazimia kwa watu wengine, afu mimi nitailipa. Basi sawa mwalimu, asante.
Madam, tangu tuko shuleni unawapigia watu na unaomba pesa, kwani una shida gani?
Baby Supu, kiukweli mimi na shida, yaani kiufupi na matatizo mengi tu na yananisumbua sana.
Matatizo? Ni matatizo gani ambayo yanakufanya unakosa amani kiasi hicho?
Nimekumbuka. Nadhani unakumbuka siku ile tulienda kwa mdogo wangu na nilikwambia kuwa mdogo wangu ana matatizo. Kwa hiyo haya matatizo ndio yanamkabili yeye, na hizi pesa zote ambazo nahangaika kutafuta namtafutia yeye.
Du, pole sana madam. Kiukweli ni watu wachache sana ambao wanaweza kupambania madeni sio ya kwao.
Unajua Baby Supu, mdogo wangu anadaiwa pesa. Na kiukweli hiyo pesa ni kubwa sana na yeye mwenyewe hawezi kupata hiyo pesa. Na ndio maana mimi nafanya juu chini ili kusudi niweze kumsaidia. Na hauwezi amini, mshahara wangu tu ambao niliupata, nilifanyia vitu vyote vya nyumbani kwa sababu nilikuwa na madeni, pia nyumbani mimi ndo wananitegemea, na isitoshe sikuwa na kazi muda mrefu. Na mbaya zaidi, hilo tatizo lilikuwa bado halijajitokeza. Kwa hiyo nikajikuta nimeshatumia pesa zote na tukio ndo limekuja sasa hivi na sijui hata namsaidiaje.
Anyway madam, naomba nikushauri kitu kimoja kama utojali. Mara nyingi Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo hauliwezi.
Kwa hiyo hata hicho unachokipitia Mungu anaamini unakiweza. Sipendezi kuona ukistresika juu ya hilo. Naamini ipo njia tu Mungu atakuwekea, na naamini kila kitu kiko sawa.
Asante sana Baby Supu. Kiukweli wewe bado ni mtoto mdogo sana, lakini una maneno mengi mazuri yenye busara. Acha nisikilize ushauri wako, mimi nitaufanyia kazi. Japokuwa yule ni mdogo wangu na sijui hata namsaidiaje. Yaani inaniuma sana mimi kama dada kushindwa kumsaidia mdogo wangu.
Hongera sana madam, kiukweli una roho nzuri sana, unazidi kufanya nikupende.
Asante sana Baby Supu. Mimi ninadhani sana nikupeleke nyumbani kwenu ili kusudi ukapumzike, upate kula, ufanye homework yako, sawa?
Sawa madam, una moyo mzuri wewe.
Asante.
Kama nilivyokuambia, yani huyu mtu anaforce sana mimi niende nikapime, wakati najua mimi sina mimba. Unadhani itakuwaje? Na sijui hata dhamira yake yeye ni nini. Mimi sipo tayari kupoteza huu mchezo. Mimi ndo niloanzisha huu mchezo na nitaumalizia mimi mwenyewe. Nini? Mimi tayari nishafikia hatua ya mwisho kabisa kupata ile hati ya kiwanja, alafu nipoteze tu kijingajinga hivi? Sipo tayari kupoteza huu mchezo. Nipo tayari kufa na kupona kwenye hili, siwezi. Nini? Hatari? Hatari gani? Siogopi kitu chochote kile. Nipo tayari kunywa hata amila. Nimesema hivi, mimi nipo tayari kwa chochote kile, kibaya kinipate, lakini sipo tayari kupoteza huu mchezo. Nimeuanzisha mimi mwenyewe na nitamalizia mimi mwenyewe. Basi sawa, ngoja nimpigie baa mtu, alafu kisha nitakurudia. Okay?
Aha. Unipigie wakati mimi niko nyumbani ya baba?
Mume wangu, yaani mawazo tu, yani nashindwa kuelewa, yani akili yangu imechanganyikiwa. Alafu kumbe mume wangu upo hujatoka.
Unajua nakushangaa sana. Unataka unipigie simu na unajua kabisa kwamba simu yangu imedondoka, imeharibika na leo ni siku ya tatu nahangaika sana kuhusu mawasiliano. Au unataka tuongee kutumia kifaa gani?
Yaani mume wangu leo ungejua, yaani mimi sasa hivi hata kichwa changu sijui hata kina shida gani, sijui na matatizo gani. Mtu sasa hivi nakuwa na mawazo, nakuwa na stress, lakini haya yote ni Farida. Farida ndo anayesababisha yote yanatokea. Ndo anayenipa mimi stress, ndo ananipa mawazo. Kila siku nakuwa na wazawaza tu. Naomba unisamehe sana mume wangu lakini kwa hilo.
Anyway. Unataka kunipigia uniambie kitu gani? Na huyo ambaye ulikuwa unataka kumrudishia mrejesho ni nani pia?
Mume wangu, nilikuwa nataka niongelee kuhusu kwenda kupima ujauzito. Mume wangu, nipo tayari leo twende tukapime wote, kwa sababu kila siku nilikuwa nakudanganya danganya, ukiniambia twende nakataa kataa, lakini leo nipo tayari. Alafu pia mume wangu, kuna dispensary ambayo huwa nimezoea kupima, yaani mara kwa mara nikiwa ninaumwa, nikiwa najisikia vibaya, huwa ndo naenda kupima. Na hata mara ya kwanza unakumbuka nilipokuja kukuambia mume wangu mimi ni mjamzito nakaribia kuitwa mama sasa, nilienda kupima hapo. Kwa hiyo naona bora twende tukapime.
Hiyo habari njema, kwa sababu nimekuwa na shauku muda mrefu sana kutaka kujua mtoto wangu anaendeleaje. Na kwa kuwa umeamua mwenyewe, imefikia muda sasa umejua kwamba ni muhimu kwenda kupima, basi sawa, itabidi twende tukapime. Na nadhani ingependeza sana kama ungeenda kujiandaa sasa hivi. Mapema hii tuende kabisa tukapime, turudi hapa na furaha yetu. Ikiwezekana leo nikufanyia hata tafrija kidogo, nikishajua maendeleo ya mwanangu yakoje.
Ni kweli mume wangu, nipo tayari, lakini dada yangu kanipigia simu muda huu.
Bonyeza subscribe na uwashe kengele